Kwanza tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko vizuri, maandalizi yako vizuri. Wachezaji ambao tumewasajili msimu huu tayari wameshaingia kwenye timu na wameshaanza kujua namna ambavyo timu inacheza. Lakini kikubwa zaidi wale ambao tulikuwa nao msimu uliopita nao wamerejea wakiwa katika performance nzuri. Hiyo inampa urahisi mwalimu kujua nani na nani wanakwenda kuanza, nani na nani wanakuwa sehemu ya kwanza ya kikosi. Kwenye hilo tunamshukuru Mungu, kila kitu kinakwenda sawa. Itabidi tupate mechi nyingi za kirafiki kwa sababu opponent ambao tunaenda kucheza naye yeye yuko active, anacheza michezo ya ushindani kwa sababu ana mchezo wa Confederation, kwa hiyo tunaamini atakuwa anapata zile changamoto za mechi za kimashindano. Kwa na sisi ili tuwe active tutahitaji kuwa na michezo mingi ya ushindani. Leo tunacheza na Kiluvya United, ni timu ambayo mara nyingi inatoa ushindani kwenye madaraja ya chini. Tumewaalika hapa Mwenge ili waje kutupa ushindani, kuwafanya wachezaji kuwa active kuelekea mchezo wetu dhidi ya Coast. Tunafahamu Coast ni moja ya timu ambayo last season walitupa changamoto kubwa kwenye michezo yote miwili, sare kwao, sare kwetu. Lakini pia wao ndio walitunyima sisi tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya Confederation. Tunaamini this season utakuwa ni msimu tofauti na Coast wajiandae wakija katika uwanja wetu wa nyumbani, basi wategemee kupoteza alama zote tatu. Uzuri na wao wamechagua kutumia uwanja. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa hii ni KMC Complex Derby. Timu mbili ambazo zinatumia uwanja huu zinacheza mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo tutatengeneza dabi yetu ambayo itakuwa na mvuto ndani ya uwanja, lakini pia itakuwa na mvuto nje ya uwanja. Mwaka jana kama unakumbuka kwenye interview nilisema malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri kuliko msimu ule uliopita ambao tulicheza playoff. Lakini msimu huu malengo yetu ni kufanya vizuri kuliko msimu uliopita. Msimu uliopita tulimaliza nafasi ya 5. Tunatamani kufanya vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka jana. Kwa hiyo sasa tamanio yetu ni nafasi ya 3, ya 4, Mungu akiweka kudra zake basi namba 2 au namba 1 inshallah.